Baba. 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 Ah. Baba. Ah. Baba. Ah. Baba.
Toka siku hiyo nilikuchukia sana mama, na nilikueleza wazi nilimpenda sana daddy, but you killed him. You took my happiness away. You caused me so much suffering. Mama, uliua.
Okay. Kutokana na hayo, Bi Bella, unatakiwa kutii na kuheshimu wasia huu. La sivyo, tutakufungulia kesi ya mauaji. Yes, kwa maana ushahidi upo. Asante.
Asante mheshimiwa. Okay. Niambie. Ni nani anastahili kutoka hapa? Ni mimi au ni nyinyi? Ni nani mtoto halali wa mwenye mali? Ni mimi. Natoa amri. Mama, usithubutu hata siku moja kunifokea juu ya lolote linalohusu Montani. Nilikuvumilia kwa muda mrefu sana. Wakati huo una roho mbaya, una roho ya kishetani. Wakati mwingine huwa sipendi kukuona mbele ya macho yangu, nikikumbuka ulivyomfanyia daddy. Hauna mapenzi ya kweli. Daddy was such a good man. He loved you. You are a murderer. I hate you. Sorry for what happens, Nelson. Huyu alikuwa ni mama na Napenda kumuonesha ukweli kwa baba alikuwa ashaniwekea misingi fulani. Nilimpa nafasi ya kukaa na kufikiri, lakini akili hakuwa nayo. Ndio nikaamua kumueleza ukweli.
Anita, yani kama ni ndoto. Kumbe kipindi chote hicho nagombezwa kwa kukuendesha wewe, kukupeleka sehemu mbalimbali. Kumbe wewe ulikuwa ndo mwenyewe na ndiye unayestahili.
Yeah.
Yaani kama ingelikuwa hivi toka mwanzo, basi pengine mimi nisingefukuzwa kazi.
Ulikuwa dereva mzuri tangu enzi ya marehemu baba yangu.
Yeah.
Ulimjali, ulikuwa mkweli, mwaminifu. Ulikuwa ni zaidi ya dereva, zaidi ya ndugu. Kupoteza wewe ni sana kupoteza gunia la dhahabu baharini.
Anita, unamaanisha mimi dhahabu?
Tena isiyoshuka thamani. Nelson, kuanzia sasa na kurudisha kazini tena kwa nguvu mpya. Na kwa kuwa mimi ndio topo pale, nitaangalia uwezekano wa kukuongeza mshahara.
Eh? Anita!
Nelson?
Anita!
Nelson.
Ah, nimekuita mara ngapi?
2 times.
Inamaanisha kwamba nakushukuru. Anita, nakushukuru. Asante, asante, asante. Nakushukuru Anita. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
It's okay. Just stand up.
Anita, Nelson, unirudishe kazini, uniongeze mshahara. Anita.
Stand up, stand up, stand up. Okay. It's okay.
Anita. Anita, nakushukuru, bado nakushukuru Anita. Hey.
Marhaba. Bibela yupo. Ma. Ma. Niwasaidieni?
Hawa ni wazazi wa Anita. Huyu ni baba Anita na huyu ni mama Anita. Wamekuja kumfuata binti yao.
Binti yupi?
Anita.
Unajua mama una wazimu, umerukwa na akili sana.
Agnes! Nini maana yake? Heshima imepungua sio? Hujaona nyumba zote mpaka unakuja hapa? Huyu mama amewapoteza sio hapa. Haya, out!
Alafu nawe baba mtu mzima unaonekana una hekima, kumbe unafuata ujinga wa mwanamke mwendawazimu. Eh? Haya, nataka mtoke sasa hivi. Nendeni huko nje mkatafute nyumba zote lakini sio hapa.
We mama, ni wazi umerukwa na akili. Anita ni mdogo wangu mimi na nimezaliwa naye tumbo moja. Na huyu ndo mama yetu. Unaongea nini?
Sasa ninachotaka, tokeni sasa hivi kabla sijaitia polisi.
Pete au sio hapa?
Hapa hapa. Itakuwa vizuri sana kama mtakuita polisi. Si unataka kuita polisi eh? Utakuwa umetoa msaada. Kwa sababu hao polisi watatusaidia kukuchukua wewe kukupeleka hospitali. Kucheki damu yako na damu ya Anita na damu ya wazazi wa Anita. La pili, watakuchukua wewe Kwa ajili ya kuishi na asiye wa kwako. Nafahamu unajua vizuri sana kama nina ushahidi wa kutosha. Umenielewa Bella? Vinginevyo naomba umtoe Anita aondoke na wazazi wake. Nafikiri umenifahamu.
Mbona sikuelewi? Kila mtu anakushangaa.
Unajua wewe ulikuwa mdogo sana, huwezi kuelewa kitu cha aina yoyote. Kabla Anita hajazaliwa, baba yako wa kambo alikuwa anahitaji mtoto kutoka kwa mama yako. Lakini wakati huo kizazi cha Bibela kilikuwa kimeshafungwa na mimi ndio niliyempima na kuthibitisha kweli hatozaa, wakati nikiwa nesi katika hospitali ya St. Gabriel. Wakati huo baba yako wa kambo alikuwa akifanya biashara za kusafiri. Alikuwa akisafiri zaidi ya miezi 7 mpaka miezi 8. Bibela alitumia nafasi hiyo kumdanganya mume wake kwamba alikuwa na mimba. Na zaidi sana alidanganya mpaka mashemeji zake kwa kuweka nguo. Aliniomba sana nimsaidie. Tarehe 6 mwezi wa kwanza miaka 20 iliyopita, Mama Mary ambaye ni huyu hapa alikuja kujifungua watoto wawili mapacha, mabinti. Kwa sababu Bella aliniomba nimsaidie, nilichukua mtoto mmoja ambaye ni Anita, nikampa Bella na mtoto mmoja nikampa Mama Mary bila kujua kwamba alijifungua watoto wawili mapacha. Sasa wewe unachunga mdomo, ulikuwepo? Unajua nini kilichokuwa kinaendelea? Ulikuwepo?
Mama, ni kweli? Ina maana Anita si mtoto wako kumzaa
Na ndio maana yake.
na wala si mdogo wangu.
Ehe. Ongea Bella, ongea. Si unao nafasi wewe ya kutamba? Tamba sasa nikuone kama mwanamke kweli.
Feti, eh? Jua sauti ya Junior inataka magomvi. Kubaliane muelewane.
Ananijua na mimi ninamfahamu, lakini siku nyingi akajifanya eti mimi anijui. Sasa leo ongea kama mwanamke kweli hapa.
No. Impossible. Yaani mimi Anita. How many years? Ni miaka 20 sasa. Mtu aje aseme eti Bella sio mama yangu mzazi, wala marehemu baba yako babangu mzazi. No. Hawa watu walikuwa na matatizo ya akili. Mmeshindwa kupima akili zao kuona kama ziko sawa. It can't be.
Itakuwa ngumu ukipinga, wakati hali halisi ndo kama nilivyokueleza, na uhakika zaidi umepatikana kwa mama mwenyewe ambaye amethibitisha kuwa wewe si mtoto wake wa kumzaa,
What?
bali alikuiba tu ili kumridhisha marehemu baba.
No. It can't be. No. Just no. Nilimpenda sana baba. Aya, mbona ni mazingaombwe? No. No. It can't be. No. You, John.
Got an idea. Nitaenda kumwona Mama Lenson. I can't trust you.
Huo ndio ukweli binti yangu. Bella sio mama yako halisi wala yule mzee marehemu hakuwa baba yako. Na mimi ndiye niliyekutorosha wewe.
Una hakika huyo pacha wangu yupo?
Ndiyo, iko siku utaonana naye.
Oh my God. Anaitwa nani?
Anaitwa Mary, tena ameokoka.
Mary?
Mhm.
Mary. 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 Wewe tumekutuma uende ukasimamia fellowship. Natoka lini umeanza kuvaa hivi Mary? Mtu uliokoka. Jesus Christ, Mary.
Mmechanganyikiwa au
Nasubiri kwa mtu kana mchungaji. Eti kachanganyikiwa. Ana wazimu. Si binti uliokoka wewe.
Damn these people. What the hell are you talking about? Nani Mary hapa? Huh? Hivi. Kumbe geuka tena bado unakuwa crazy, eh? Yaani kumbe kuna mapasta crazy.
Mary. Mary, toka lini
Chonde
shetani achukue maisha yako Mary?
Please. Just look at me. Up and down, up and down, up and down. Unastahili kunigusa? Unastahili kunigusa? Wewe wafaa kuwa mbeba mizigo yangu. Don't you ever try to touch this body again. Hi girls. Hey, what's the problem? Hmm? Mama kunitumia ex? Huh? What? Come here. Huh?
Wewe tumekuona ukipita hapa sasa hivi na Biblia, inakuwaje tena unapita ukiwa hivi?
Me?
Wewe ndio
Anita. Na Biblia. Are you out of your mind or something? Huh? Sasa nimepata picha kamili.
Vizuri.
Lakini sasa wamerithisha mali zote za pale kama mtoto wa pale. Sasa sijui itakuwaje.
Sikiliza Anita, wala usilie. Cha msingi tumia hiyo mali vizuri, hiyo ndio bahati yako. Eh?
Okay, asante.
Kwa hiyo Anita.
Nakiri wazi kwamba Anita sio mtoto wangu wa kumzaa. Na ni kweli nilimnunua kwa Feti. Na hii inatokana na ukweli kwamba marehemu mume wangu alitamani sana kupata mtoto kutoka kwangu.
Lakini bahati mbaya sikuweza kumpatia kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuzaa tena, kwa sababu kizazi changu kilikuwa kimeshafungwa. Ndipo nilipoamua kununua mtoto, na nilifanya hivyo kwa sababu nilijua nikishampatia mume wangu mtoto atanipenda zaidi na pia atanirithisha mali zake. Inaniuma sana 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 kumwacha Anita, lakini sina jinsi. Wazazi wenzangu, msinichukie kwa hilo.
Wewe Anita yupo hapa?
Yupo,
Basi mwite tumuone.
si huyo hapa?
Kaka, sio mimi.
Huyu ni Mary.
Anita! Anita! Njoo!
Mama, kwa mfanano huu huwezi kupika.
Anita, hawa ni wazazi wako na huyu ni dada yako anaitwa Irene na huyu ni pacha mwenzio anaitwa Mary.
Mama, nini faida yake sasa? Umemuua baba ili upate mali. Mali zenyewe amerithishwa Anita ambaye si mtoto wako. Umewapa faida yeye na wazazi wake. Huwezi kutengua usia sasa. Haya sasa, tutaishi maisha gani? Tutaenda wapi? Tutakuwa wageni wa nani?
Nashukuru kuwafahamu wazazi wangu. Nashukuru kuwafahamu ndugu zangu na pacha mwenzangu pia. Nafikiri hizo zote ni makusudi ya Mungu kutaka kutukutanisha. Ila yote yaliyotokea baina yangu na mama yangu nilikuwa nikiishi naye, na kuahidi sitokutupa katika maisha yangu yote, wala dada John. Nitakuwa nanyi bega kwa bega.
Huko tena kuhusu wewe kwenu ni huko.
Amenilea kwa miaka 20 sasa, na nina afya yangu nzuri tu. Angenitesa, angeniua, mngekuwa mmekuja kumchukua nani leo? Wazazi wangu nawapenda, na huyu pia nampenda.
Kweli umeitimiza.
Ehe, vipi na wewe ahadi yako kwangu?
Ipi?
Si unaenda utanilipia mali?
Ondoa shaka. Unajua mimi na wewe tumekuwa mwili mmoja sasa. Na mtoto ni wetu sote. Kwa hiyo hata mali ni zetu wote.
Hatukuaidiana hivyo. Waswahili wanasema ahadi ni deni. Nimeatimiza yale yote uliyotaka. Sasa kwa nini usinipe ahadi yangu?
Mke wangu, hivi unadhani nikikupa hiyo zawadi unafikiria utaweza kumaliza matatizo yako ya hii dunia?
Yawezekana. Huwezi jua.
Sikutazamia kama utapandisha jazba kiasi hicho kwa ajili ya ahadi niliyokupa pindi utakapomzaa Anita. Huyu ni mtoto wetu sote, na in fact nilikwambia hivyo kama njia ya kukupa moyo tu. Kama ni zawadi, hata nami unapaswa kunipa, kwani jitihada zangu na mchango wangu ndio vimechangia kumpata huyu mtoto. Zawadi yangu kwako ni furaha yangu kwako daima.
Sijakuelewa na wala sitokuelewa. Ninachokitaka kwako wewe ni zawadi yangu ambayo umeniahidi tu.
Ninakushukuru Mungu wangu kwa kutuleta pamoja siku hii ya leo. Tukuomba Baba ukapate kuzidisha baraka zako, kwa kuwa Baba baraka zako ni nyingi na zatosha, kama ulivyosema katika neno lako takatifu ya kuwa tazama ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu akikaa pamoja kwa umoja. Asante kwa kuwa ni jambo kubwa na jema sana mbele ya macho yetu. Tukuomba ukapate kuwazidishia amani na upendo wa wazazi wangu. Mbariki baba yangu, mbariki mama yangu, mbariki dada Irene, mbariki na dada Anita pacha wangu. Ukawaongoze katika njia zinazokupendeza wewe katika kuishi kwao. Ukawape rehema na afya ya mwili na roho. Asante Mungu wangu wa rehema, kwa kuwa utatubariki katika kuishi kwetu tukiwa pamoja. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Amen.
Anita, jisikie uko nyumbani, karibu sana. Mary, umpe company ndugu yako. Naye kanisani. Cheers. Anita, jisikie uko nyumbani. Na Mary, usisahau kuwa mwa company kwenda naye kanisani. This time Irene atakuwepo katika msafara wa kwenda kanisani.
Mgumu huyu.
Nitakwenda.
Okay, daddy. Nitaenda. Sasa hivi nitaenda na Anita kwenye fellowship. Fellowship? Okay, ni wapi? Picnic fulani au out? What? We Anita. Unataka fellowship? Usijali, nitakufundisha sawa?
Unajua for the last 20 years mama yenu nilikuwa nikimuita Mama Mary. Sasa nilikuwa napenda nimuite Mama Anita.
Be good.
Mama Irene.
Ni kwamba imetokezea tu kwamba anaitwa Mama Mary kwa miaka 20.
Daddy, I'm your firstborn.
I know it, but it just happened like that.
No, Daddy. Mimi naona tumuite Mama Twins. Okay. Forget.
Umekubali?
Yeah.
Yes. Wanapo tayari umekubali?
Okay.
Mama Twins.
Yeah.
Vizuri sana.
Anita.
Yes, mom.
Jisikie uko nyumbani, kuwa free. Mary huyu hapa.
Okay, mom.
Si ndio Mary utakufundisha?
No, mimi ndo nitafundisha Mary. So Mary anifundishe mimi.
Okay, it's okay.
Yeah, nitakuwa nakupa kila kitu ukitaka. Hata nguo kama hizi, eh? Damn it. Hizi. Mimi siwezi kuvaa hivyo. No way, no. Labda mimi nikuingize katika. No. Nitakubadilisha tu. Ni hivyo.
It's okay.
Alafu Anita, in case unahitaji chochote usihesitate kumwambia mama yako.
Yeah, that's good.
Mami. Panda hapo juu. Wapi? Huku. Huku alikokaa Anita. Panda wewe.
Siwezi.
Mbona Anita mwenzio? Anita, mvute, mvute apande juu.
This girl. Okay, come on. Siwezi. Okay, come. No, no, no.
Huyu naye ukalegea.
Huyu. Ah, kanidondosha mimi sitaki bwana.
Ganja basi.
Akinidondosha. Ah, bwana. Si huyu yukoje? Huyu mshamba sana huyu. Siwezi bwana.
Mary. Angalia huku. Hapo kwenye mguu wako. Nyosha mambo.
Bwana, wakati kinani ah, umempatia.
Panda wewe. Mbona Anita?
Unajua Anita, unanisababisha matatizo mengi sana. Yapi? Nilipigwa sana kwa sababu yako na niliitwa sana jina lako. Aha. Hata mimi ulinisababisha matatizo sana. Marafiki zangu walikuwa wanashangaza sana na mimi. Wengine walikuwa wananiita jina lako, tena wengine wachungaji. Hivi ni kwa sababu gani? Umeuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu tunafanana. Nakupenda sana ndugu yangu. Nakupenda pia Mary. Kunywa juice. Leo nataka uenjoy, uangalie mazingira, ubadilishe mazingira, right?